Kwa upendo wa Kristo. Kwa upendo wa Kristo. Naomba tena kwa namna ya pekee tuwashangilie baba zetu. Ninasikia fahari kuwaona katikati yetu. Makofi na vigelegele havitoshi. Mheshimiwa sana Baba Beno Kikudo, mlezi wa WAWATA, mapadri wote, wakurugenzi wa majimbo mlioko hapa ambao sio mapadri, sister mlezi ambaye umeambatana nasi, kamati tendaji ya WAWATA Taifa, viongozi wote wa majimbo, pamoja na taifa lote la Mungu. Nuru yetu iangaze, tuyatakatifuze malimwengu. Basi kwa namna ya pekee nipende kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai, kwa zawadi ya maisha, kwa zawadi ya mababa ambao tumekuwa nao na wamekuwa wakitembea pamoja nasi, lakini kwa zawadi ya utume wa mwanamke Mkatoliki. Tumpigie Mungu makofi. Ninamshukuru Mungu pia kuona nyuso za tabasamu, nyuso za furaha zikiashiria kwamba tunaambatana na neema ya Kristu. Niwape pole, pole sana wote ambao mmesafiri kutoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuja kwenye mkutano huu muhimu kama baba alivyosema, lakini pole hiyo iambatane na shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ni kwa neema yake tu tumefika hapa salama. Natambua wako wenzetu wachache ambao hawajaweza kushiriki pamoja nasi. Kuna wengine walianza safari jana usiku, lakini hao wote tunawakabidhi kwenye mikono salama ya Mungu wetu mwenyewe ili waweze kufika na kuungana pamoja nasi. Tuliachana hapa mwaka jana mwezi wa 6 katika mkutano ambao tuliwairisha hapa, mkutano mkuu, lakini baadhi yetu tulikutana mwezi wa 10 mwaka jana kwenye mkutano wa halmashauri ya utekelezaji. Basi yote ni neema ya Mungu kwamba tumeweza kukutana tena pamoja. Kwa wengi mtakuwa mnafahamu kwamba nilikuwa kwenye mkutano wa wanawake wa Katoliki duniani toka tarehe 26 mwezi wa 5 ambao ulikamilika Jumapili ya tarehe 2. Niwaletee salamu za upendo kutoka kwa viongozi wote wa bodi ya wanawake wa Katoliki duniani, lakini kwa namna ya pekee kutoka kwa rais wetu Mama Monica Santa Marina Noriega ambaye anafahamu kwamba tuna mkutano hapa na ametuma salamu za upendo kwenu na kuwaombea na kuombea kikao hiki ili kweli tukayatakatifuze malimwengu na kwa upendo wa Kristo tuendelee kutumika. Neno moja tu na salamu kutoka pia kwa mwenyekiti wa Baraza la Kipapa Familia na Maisha, Cardinal Farrell, anasema tusikilizane. Ni katika safari ya sinodi tunaalikwa kusikilizana. Tusikilizane katika roho, conversation in spirit. Najua mara nyingi tunasikiliza, lakini kuna wakati hatusikilizi kwa umakini ili kuelewa. Tunasikiliza ili kujibu, tunasikiliza ili kurespond. Tusikilize, tusikilizane, tusikilizane. Tumwombe Mungu kwamba katika mkutano huu tunaoanza, Baba ametuambia kwamba tutaanza na tafakari na mafungo. Ni wakati wa kila mmoja wetu kumsikiliza Mungu Roho Mtakatifu, ili kupitia kusikiliza huko yeye mwenyewe atufunulie na kutuangazia ni nini tunachoitiwa leo kama kanisa la Kristo, ni nini tunachoitiwa leo kama wanawake wa Katoliki Tanzania, ni nini tunachoitiwa katika safari hii ya sinodi. Na Baba Cardinal Farrell anasema mwisho wa sinodi ambayo itahitimishwa mwezi Oktoba mwaka wa 2024 ni mwanzo wa safari mpya ya kutembea pamoja kama kanisa la Kristo. Upendo baina yetu kama wanawake wa Katoliki, umoja baina yetu kama wanawake wa Katoliki, kupendana, kuheshimiana, kusikilizana, kusaidiana. Mashindano sio namna ya kuendelea kutekeleza utume wetu. Ni kila mmoja ambaye ameitwa hapa, kuna kitu Mungu ameweka ndani yake na hauko hapa kwa bahati mbaya. Kwa hiyo tupate nafasi hiyo ya tafakari. Tuko kwenye eneo ambalo ni kituo maalum cha hija, ni kituo ambacho kitatupa mazingira mazuri ya kuendelea kuzungumza na Roho Mtakatifu ili kweli safari yetu ikawe ya manufaa, na tukitoka hapa tukaangaze tunakoelekea na nuru yetu ionekane kwa watu wengine. Karibuni sana katika mkutano huu.
Na kama baba alivyosema, mengine tutaendelea kuhabarishana tutakapoenda kwenye ukumbi wetu wa mikutano. Mungu awabariki sana, asanteni sana kwa sadaka yenu na utume ambao mmeendelea kufanya. Lakini kwa namna ya pekee ni washukuru wanafamilia wa familia hii ya Consolata. Nimeona wapo walioungana pamoja nasi kwenye misa hii asubuhi, lakini kwa namna ya pekee wenyeji wetu, baba zetu ambao wametupokea na wataendelea kuwa nasi mpaka siku ya Jumapili. Na mwisho lakini sio kwa umuhimu, asanteni sana watoto wetu wana Maria. Mimi naiona kama ni zawadi ya pekee kwa sababu tuliwapa notice ya dakika chache, tuliwa ambush jana usiku. Lakini basi kwa utume wamefika hapa, wako pamoja na sisi, watakuwa nasi kwenye mkutano huu, watapenda kuzungumza na baadhi yenu kusikia ni nini matazamio na matarajio yenu kwenye mkutano huu. Kwa wale watakaopata nafasi, usisite kuzungumza kwa ajili ya kuendelea kuwapelekea salamu wale waliokutuma kwa ajili ya kujua kinachoendelea Dar es Salaam. Kwa upendo wa Kristo, tutumikie na kuwajibika. Asanteni sana.